Mama Samia, mitano tena, Mama Samia, ameutenda, oh Mama Samia, mitano tena, oh Mama Samia, ameutenda, oh Mama Samia, mitano tena. Tutambe, CCM tutambe, turinge, CCM turinge, tutambe, CCM tutambe, turinge, CCM turinge, tutambe, CCM tutambe, turinge, CCM turinge. Mama Samia mama, tunakupenda mama, unaupiga mwingi mama, hatukupingi mama. Mama Samia mama, tunakupenda mama, unaupiga mwingi mama, hatukupingi mama. Barabara kakarabati, zote ziko safi, zahanati kakarabati, zote ziko safi, kaboresha dawa ya tutambe, CCM tutambe, turinge, CCM turinge, tutambe, CCM tutambe, turinge, CCM turinge. Mama Samia mama, tunakupenda mama, naupiga mwingi mama, hatukupingi mama. Mama Samia pamoja na sanaa, umeme mpaka vijijini, mitano tena, ametoa mikopo kwa Shiuma, malipo nafuu, machinga wote tumepanga, ile yote tunapanga, mikono juu, CCM shangwe, karibu juu, CCM shangwe, mikono juu, CCM shangwe, karibu juu, CCM shangwe. Tutambe, CCM tutambe, turinge, CCM turinge, tutambe, CCM tutambe.
Maiki ni shukuru kwanza, mshukuru Mungu kwa nafasi hii, kwa kuwezesha tukio hili ambalo ni kwa nguvu zake kufikisha hapa lilipo. Lakini pia nikishukuru Chama cha Mapinduzi, kwani chama ni baba na wametulea sisi, ni matunda ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nirudishe pia shukrani kwa Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya hili eneo la Mwenge, kwani eneo la Mwenge mwanzo tulikuwa tunafanya biashara kwa wasiwasi sana, lakini sasa hivi kwa juhudi za Chama cha Mapinduzi kuishauri serikali, sasa hivi machinga wa Mwenge wanafanya kazi kwa uhuru na wanafanya masaa yote 24. Jamani, tuipongeze Chama cha Mapinduzi. Tunaendelea pia kukishukuru Chama cha Mapinduzi kwa sababu kuna mambo mengi ambayo sisi kama wanachama SHIUMA tumekuwa tunakimbia kwenye ofisi za chama na yale tunayopeleka kwao yalikuwa yanatatuliwa kwa wakati. Ndio maana leo mnaona machinga Mwenge mmetulia. Sasa hivi gari la askari halipaki tena pale mbele kuangalia mkifanya biashara. SHIUMA safi. Lakini pamoja na hayo mengi ambayo Chama cha Mapinduzi wamefanya kwetu, bado tuna changamoto ambazo ni chache. Kama nilivyosema, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mwenyekiti msaidizi machinga kupitia shirikisho la machinga SHIUMA. Hivyo nikisimama hapa ninazungumzia masoko yote yaliyoko kwenye wilaya ya Kinondoni. Kama nilivyosema, Mwenge tayari changamoto zile ambazo ni kubwa zimetatuka, zipo chache ndogo. Ombi langu kwako, kuna soko la Bunju ambalo lile lina changamoto kubwa hata kushinda ambazo zinaonekana kwenye soko la Mwenge. Bunju wao kuna ambao wanafanya biashara barabarani kwa sababu ya miundombinu ya soko. Kwa hiyo nikuombe, kama ambavyo umeweza kusaidia machinga wa Mwenge leo wametulia, Utusaidie na Bunju ili na wao wale wanaofanya biashara barabarani waweze kurudi sokoni na soko lile likatulie ili serikali ianze kujipatia mapato. Lakini pia nilisahau kushukuru kwa kazi kubwa mlioifanya Kawe. Kama mnakumbuka, Shiuma Kawe, ndugu zetu walipata ajali ya moto, waliunguliwa na moto. Nimshukuru kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwani kwa wakati nilimuona yeye akifika kama baba akitoa faraja na akishauri nini kifanyike. Hivi ninavyoongea, Tanganyika Packers mmepata neema. Neema mnayoiona soko linajengwa jipya ni ushauri wa baba, kwa sababu yeye ndiye alisimama na serikali akasema wapelekeni machinga pale. Kwa hiyo kwa namna pekee sana nikushukuru baba, kwani tumeona ukitutetea lakini pia umetubeba. Hivyo changamoto zilizoko ni nyingi, lakini inaanza na hizo ndogo. Naomba nishukuru kwa hayo, asante.
Asante sana.
Chama wilaya. Kwa majina anaitwa Robert, ni naibu katibu wa soko hili hapa Mwenge. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wanamwenge wote kwa fursa adhimu ambayo mmetupambania kama Chama cha Mapinduzi, ambayo kwa kipindi cha hapo nyuma kulikuwa na heka heka na sintofahamu juu ya amani yetu sisi wamachinga wa Mwenge, lakini kwa sasa tunamshukuru Mungu, tunakishukuru Chama cha Mapinduzi. Kwa yote hayo, nimeagizwa na wenzangu kurudisha sifa hizi kwenu Chama cha Mapinduzi na viongozi wetu kuanzia ngazi ya taifa, mkoa, wilaya mpaka ngazi ya mtaa wetu wa Mwenge. Kwa niaba ya wenzangu wa Shiuma Mwenge, napenda kutoa taarifa juu ya uchaguzi mkuu kwamba sisi wana Mwenge Shiuma tuko pamoja na Chama cha Mapinduzi. Sisi machinga wa Mwenge tuko pamoja na Chama cha Mapinduzi katika kuelekea Oktoba 29. Tutajitokeza kwa wingi sisi machinga wa Mwenge kwenda kukipigia Chama cha Mapinduzi kura ya ndio, kuanzia kwa mheshimiwa wetu mgombea urais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mbunge Bwana Abbas Tarimba na kaka yetu diwani ambaye yuko mbele yetu hapa meza kuu. Tutahakikisha kwamba tunaenda kupiga kura za CCM kwa wingi sana. Maana hii ni nini? Hiki chama ndiyo kinajua historia ya nchi yetu. Hiki chama ndio kinajua Tanzania inatoka wapi, iko wapi na inakwenda wapi. Tunatambua changamoto zilizopo ndani ya nchi yetu, lakini changamoto hizi hatutazitatua kwa njia ya maandamano. Tutazitatua katika protokoli za mazungumzo, tutazitatua katika namna fulani ya kuzungumza. Tafsiri ya kuwa chama tawala ni kupokea na kuishi changamoto za watu wako na kuzitafutia solution. Sasa chama hiki ni chama mama. Hiki ndiyo chama kilichozaa vyama vyote. Lakini hatuwezi kupuuza manunguniko, hatuwezi kupuuza maneno ya nje. Tunayapokea, tutayafanyia kazi. Kwa hiyo kupitia maneno yangu haya machache, nataka niwaambie Watanzania kwamba tarehe 29 ni siku ya uchaguzi. Ni siku ya uchaguzi kikatiba. Kwa maana hiyo tunapaswa tujitokeze kwa wingi, twende tukapige kura. Amani ipo. Mwenyekiti wetu wa ulinzi na usalama ngazi ya wilaya ambaye sijamuona hapa, lakini naamini taarifa hii ya uwepo wetu hapa anautambua. Kwa sababu hiyo hakuna kitisho chochote ambacho kinahuisha siku ya tarehe 29 tusiende kupiga kura. Maneno ni mengi, mawazo ni mengi, lakini kila Mtanzania kupiga kura ni haki yako ya kikatiba. Na kupitia maiki hii naenda kumwombea kura Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Naenda kumwombea kura Mheshimiwa mbunge kaka yangu Tarimba. Lakini pia natumia maiki hii kumwombea kura kaka yangu diwani. Baada ya kusema hayo, Mimi nikipongeze Chama cha Mapinduzi, niwashukuru wana Mwenge, wana Kawe, wana Bunju mliokuja kushirikiana nasi hapa katika kuhakikisha jambo hili na zoezi kubwa la ngome ya mama tunalifungua kwa upendo mkubwa na chama kiko salama. Kwa niaba ya wenzangu niwashukuru sana, sina mengi ya kusema, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kutomshukuru mwenyekiti wa SHIUMA Mwenge, kaka yangu Sharifu Hassan. Huyu kaka amefanya mambo mema, yupo kwa ajili ya watu, hayupo kwa ajili ya tumbo lake. Nayazungumza haya, kumekuwa mheshimiwa mgeni rasmi, unapomsifia mtu unaitwa chawa. Mimi Sharifu sidhani kama kwake ni chawa, lakini kwa sababu anasaidia watu, kwa sababu yuko kwa ajili ya watu, naomba chama, na kiomba chama kwa kupiga magoti, mtumieni kijana huyu, mtumieni kijana huyu. Hakika ni kijana shupavu na mwenye maono makubwa juu ya Chama cha Mapinduzi. Nasema asante, asanteni sana.
Asante sana, makofi mengi na vigelegele. Yes.
MC namba 1.
Yes, moja kwa moja tunaenda.
Asante sana.
Naitwa Mwanaisha Shabani Kitumbi, ni mwenyekiti wa Chamata Association jimbo la Mbagala, lakini nimesimama hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa Chamata Association mkoa wa Dar es Salaam. Chamata mpo? Nikisema Chamata tunasemaje? Tunasema Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki tena, tunatikisa. Chamata mnasemaje? Tunatiki, tunatiki tena, tunatikisa. Mnasemaje? Tunatiki tena, tunatikisa. Asanteni. Hizi ni salamu ninazozitoa kwa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi ambao mko hapa. Tunaomba salamu hizi mtupelekee kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mukamwambie Dar es Salaam kuna Chamata Association. Sisi tuko naye bega kwa bega, yeye pamoja na wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi. Tunamuahidi ifikapo tarehe 29 tutatoka nyumbani na familia zetu, tunasema na waume zetu na watoto wetu na wajukuu wetu, kwa amani na upendo. Tutaenda kwenye vituo vya kupiga kura, tutapiga kura kwa amani na tutarudi nyumbani, tutasikilizia matokeo tukiwa nyumbani kwa amani na upendo.
Vile vile ni katibu ulinzi na usalama na maadili wilaya ya Kinondoni. Ndugu mheshimiwa, ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunatoa shukrani zetu kwako na kwa kamati nzima ya CCM wilaya ya Kinondoni kwa kukubali kuja katika uzinduzi wetu wa ngome ya Mama Samia katika soko letu la Mwenge. Tunao furaha kwa wafanyabiashara ndogo ndogo hapa Mwenge, ikiwa kukubaliwa kufanya biashara zetu bila usumbufu. Ndugu mgeni rasmi, shughuli hii ya kujenga ngome ya mama kupitia shirikisho la wamachinga taifa SHIUMA limeanza Iringa, ikaja Katavi, Kawe, Tanganyika Packers na sasa ni Mwenge. Na hailiishii hapa, tutakwenda kila soko kuhakikisha mama anatangazwa vyema kupitia SHIUMA na CHAMATA. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kushukuru, tuna changamoto nyingi tunapitia katika masoko yetu, kama serikali kutumia pesa nyingi kujenga masoko na hatima yake masoko yale hayafanyi kazi, ili serikali iweze kupata mapato ambayo yataweza kujenga masoko mengine.
Asante sana.
Asante, anaenda kukabidhi risala namna hiyo.
Anakabidhi pale risala kwa mgeni rasmi.
Safi kabisa namna hiyo.
DJ MC namba 1.
Yes. Ndio.
Sasa nimkaribishe mwenezi.
Asante ndugu zangu wote mliweza kuhudhuria. Binafsi sina budi kushukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni na machinga wote kutoka Bunju, Mbagala mlioweza kuja. Nasema asanteni sana. Nitakuwa mnyimi wa fadhila nikishindwa kumshukuru mwenyekiti wangu wa machinga wilaya ya Kinondoni ndugu Salumu Abdalla Mwakilima, kwa sababu yeye ndo amefanikisha yote haya. Tumpigie makofi jamani.
Mwenyekiti, mimi siongei sana, ila nataka tuseme tu jamani, ndugu zangu, sisi leo tunafanya biashara hapa sio kwa ujanja wetu. Kuna mtu anaweza kakaa hapa akahisi anafanya kwa ujanja wake. Sisi tumekuwa ni wasumbufu sana kwenye milango ya kata CCM, kata, ofisi za wilaya CCM, na wenyewe wamekuwa wepesi kupeleka malalamiko yetu kwenye serikali, na wenyewe serikali imeweza kusikiliza chama. Kwa hiyo leo ukiona umekaa hapa sio kwa ujanja wako, mshukuru Mungu na unapaswa kushukuru Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti, mgeni rasmi, mimi nina maombi mawili tu. Ombi la kwanza, mheshimiwa, machinga tuona hapa tunafanya biashara, bado maeneo hayatutoshi. Tumeomba kwenye serikali, tumeambiwa tungojee. Kuna kieneo hicho hapo, mgeni rasmi, hapo juu hapo kuna parking za magari. Ndio maana unakuta bado watu wanapanga sana barabarani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mheshimiwa, kama ulivyotuweza kutuombea haya mengine yanawezekanika, basi tunaomba tuombee ili wanaopanga barabarani kabisa warudi pembeni na kule juu watu waweze kukaa. Na tunaongea mheshimiwa, sio kwamba tunapepesa macho. Mwenge ni ya gharama, Mwenge natumia hela, na sisi tutakuwa tayari kulipia vimeza vidogo vidogo vitavyowekwa pale. Hatutaki cha bure mheshimiwa. Kuna maeneo ambayo watu wamelipia na watu tunakaa. Na sisi Shiuma kama machinga Mwenge tuko tayari kulipia yale maeneo, kupangwa vimeza vidogo vidogo kama vya Kariakoo, tukalipia yale maeneo. Kwa hiyo tutachanga wenyewe na kila mmoja atakayepata meza atalipia. Ombi la mwisho mheshimiwa, na kuomba, kesho kuna ugeni wa Mheshimiwa Rais, yupo hapa Dar es Salaam na atakuwa viwanja vya Leaders. Kwa upendo wako mheshimiwa, naomba usituchoke. Kesho sisi wote wanaotuona tunakuomba, na hii bendi uliyoiona tuanzie pale Biafra. Pale Biafra pale Chamata na Shiuma na Mama Ntilie. Twende tukianzia pale Biafra twende mpaka Leaders kwa maandamano. Kazi yako wewe mheshimiwa ni kutupa sisi magari yataweza kututoa Bunju, yatatutoa na Mbagala, yataweza kututoa na Shiuma Tanganyika Packers. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi nadhani mgeni rasmi, nadhani hilo litakuwa lina maana sana. Najua umetubeba vya kutosha, hatuwezi kuongea sana, lakini tulikuwa tunapenda mheshimiwa, kwa kuwa ndo tunaenda mwishoni mwishoni, tunakuomba, tuko chini ya miguu yako, tuna uhaba wa tisheti za Shiuma na Chamata. Tunataka tutapokwenda kwenye letu zoezi twende tu watu wa tofauti kidogo mheshimiwa. Isionyeshe Mheshimiwa Rais anaungwa mikono na chama pekee cha Mapinduzi, ionyeshe kuna watu wenye taasisi mbalimbali wanamuunga mkono. Kwa hiyo baba yangu, mimi nikupigia hata magoti, tunaomba tusaidie hizo tisheti za Chamata na Shiuma ili kesho tutapokwenda kumpokea Mheshimiwa Rais twende katika sare tofauti kabisa. Najua hilo liko ndani ya uwezo wako baba, na mimi ninavyokujua usivyo na longolongo utalijibu hapa hapa. Na saa ajabu unaweza kusema makamu mwenyekiti au katibu wa shirikisho la Machinga Shiuma wilaya Kinondoni dada Angel yuko pale, wakuone ofisini kwako ili uweze kutimiza. Hii yote baba tunafanya kwa sababu ya upendo wa Mheshimiwa Rais anaotuonyesha sisi wa Machinga. Tunajua baba, wewe unavyotuita, unavyoongea na sisi, tunavyokuambia jambo, unavyojitoa. Ungeweza kufanya mambo mengine, lakini kwa uwezo wako na nguvu zako na upendo wako umekuwa unatubeba sana. Mimi sina mengi mgeni rasmi zaidi ya kukuomba hilo, nategemea utatujibia hapa pana zaidi utasema chukueni baba, usituchoke. Asante sana. Naitwa Sharifu Hassani, ndio mwenyekiti wa wajasiriamali eneo la Mwenge kupitia shirikisho la Wamachinga Shiuma. Pia mkuu wa idara ya mipango kupitia shirikisho la Wamachinga Shiuma wilaya ya Kinondoni. Ndio mwenyekiti wa ngome ya mama. Kama mwenyekiti wangu wa kata CCM atalizia, basi itakuwa hivi.
Kila mikutano tunawaona ndugu zetu mnajitolea sana kuhakikisha Chama cha Mapinduzi na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inafanya vizuri. Lakini kesho twendeni tukaonyeshe Dar es Salaam ikoje. Kesho twendeni tukamveshe nguo mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni. Asubuhi mapema twendeni tukajaze uwanja wa Leaders.
Daktari Samia akija ajue hapa kweli ndio nipo Dar es Salaam, maana Kinondoni ndio Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana Kijitonyama. Karibu ongee na wafanyabiashara wa Mwenge. Wewe ndo baba yetu, tunakutegemea katika wilaya hii ya Kinondoni. Tukiwa na jambo lolote basi tunalileta kwako. Basi Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana uweze kuongea na wafanyabiashara wa Mwenge. CCM oye!
Mwenyekiti wa ngome hii ya Mama Samia, ndugu viongozi mbalimbali wa vikundi kama vile Chamata, boda boda, mama na babalishe na vikundi mbalimbali vinavyofanya shughuli zake kwenye eneo hili la Mwenge ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni. Mwenyekiti, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uzima mimi na nyie, aliyetufanya muda huu tuwe eneo hili la Mwenge tukizungumza mambo yetu ya kimaendeleo na kadhalika. Lakini pili, mwenyekiti, ni kushukuru wewe na wenzako kwa kuandaa jambo hili kubwa la ngome ya Mama Samia. Ngome hii imebeba dhima ya Chama cha Mapinduzi, na kimsingi mimi kama mwenyekiti wa chama wilaya ya Kinondoni na kupongeza sana sana sana. Maeneo haya wakati mwingine hayahitaji itikadi, lakini kwa kufanya jambo hili lenye itikadi mmeonyesha watu wa Mwenge mna mapenzi makubwa na Chama cha Mapinduzi, na mimi kama mwenyekiti wa wilaya nawapenda sana, asanteni sana. Ndugu mwenyekiti, nichukue fursa hii pia kuwapongeza vikundi vyote vilivyohudhuria hapa. Nimesikia kila aliyesimama amesema, ameonya, lakini kubwa ameomba ushiriki wa wananchi kwenye uchaguzi wa tarehe 29. Niwashukuru sana mwenyekiti, yote niliyotaka kuyasema mengi mmeyasema, na kwa hiyo mmenirahisishia sana kazi yangu kama mgeni rasmi. Lakini ndugu mwenyekiti, nimesikia risala zenu, nimesikia maombi yenu. Liko ombi lile la soko la Bunju nimelisikia, lakini niseme nitazungumza na mamlaka ili nifahamu kwa nini watu wanafanya kazi barabarani na wakiliacha soko. Ukifanya kazi barabarani, huyu wa sokoni unamzuia, si ndio? Kwa hiyo tutazungumza na mamlaka kujua kwa nini watu wanafanya barabarani wanaliacha soko, na tutatoa maelekezo nini kifanyike kwenye eneo lile. Nimesikia pia mnafahamu serikali yenu sikivu ya Chama cha Mapinduzi imewajengea masoko kwenye maeneo mbalimbali, na kwa kweli kipindi hiki cha Mama Samia masoko mengi makubwa ya kisasa yamejengwa. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Wamefanya vile au serikali imefanya vile, kwanza kuwaondolea adha wafanyabiashara waliokuwa wamesambaa maeneo mbalimbali wakipigwa na jua kutafuta riziki zao. Lakini pili ni kutimiza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi iliyowataka serikali wahakikishe wafanya biashara wetu wanapata maeneo sahihi ya kufanyia biashara zao. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, na wewe umeleta ombi hapa. Ombi la kwanza mmesema kesho mnataka kushiriki. Mtaanzia Biafra, mtafanya maandamano yenu, mnaelekea Leaders, si ndio? Nawapongeza, tuendelee na utaratibu huo, na kwa kweli kesho hakuna mtu atawabugudhi katika adhima yenu hiyo. La pili, mmesema mnaomba t-shirt. Haya, nimelipokea. Ni la kuhusu kesho tarehe 21. Kesho wilaya yetu ya Kinondoni Tunapokea ugeni mkubwa wa kiongozi wetu mkuu wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ambaye kwa sasa ni mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi chetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Hivyo nimekuja kuwaomba pia wana Mwenge, wana Kinondoni na wafanya biashara wote kwa ujumla, kila mtu akiamka salamu, twendeni tukaujaze uwanja wa Leaders, kwa sababu pale tutakwenda kusikia mambo mengi yaliyoahidiwa na chama chetu, na katika moja ya mambo yaliyoahidiwa yanawahusu nyie wa machinga, baba mama nitilie na baba nitilie na watu wa bodaboda. CCM oye! Kwa hiyo twendeni pale tukamsikie rais wetu, mgombea wetu wa urais nini anatuambia. Na katika hili mlisema mnaomba magari, hiyo haiwezi kuwa shida. Kama ishu ni magari, tutaandaa utaratibu mzuri wa kuhakikisha na nyie mnapata usafiri na mnafika pale na mnarudi salama kwenye maeneo yenu. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe sana sana watu wa Mwenge kwa ujumla wetu, waliokuwepo hapa na ambao hawapo hapa, ambao nyie mna network nao, kesho kwa umoja wetu twendeni tukaujaze uwanja wa Tanganyika Packers. Na bahati nzuri leaders, na bahati nzuri viongozi wenu wa machinga, sijui bodaboda, watapata nafasi ya kusalimia pale kwenye mkutano ambapo Mheshimiwa Rais atakuwepo. Kwa hivyo mkija, kiongozi wenu akisimama, mumshangilie kwa nderemo na vifijo. Sawa sawa jamani, eh? Lakini la pili ni hili la tarehe 29. Ndugu zangu, tarehe 29 ni siku muhimu na adhimu kwa mustakabali wa nchi yetu. Nimewasikia wote waliosimama wanasema kwamba jambo la tarehe 29 ni jambo la kikatiba, ni jambo la kikatiba la Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Ni tunakwenda kuchagua viongozi watakaotuongoza kwa muda wa miaka 5. Na niwaambie watu wa Mwenge, tuna wagombea mbalimbali wa vyama mbalimbali, karibia vyama 18 vinashiriki kwenye uchaguzi huu. Ni chama kimoja tu kimeweka mpira kwa pani. Haiwezekani vyama 18 vizuiliwe na chama kimoja. Kwa hivyo niwaombe sana wana Kinondoni wenzangu, tarehe 29 bila kukosa, bila wasiwasi, twendeni makumi kwa makumi, mamia kwa mamia, mabibi na mabwana, vijana, wazee, tujitokeze tukapige kura, tukachague viongozi tutakaowapa ridhaa ya kutuongoza kwa muda wa miaka 5. Na kwangu mimi mkiniuliza, anayefaa kuongoza na washawishi ni viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu viongozi hawa wana uzoefu, wameshaongoza miaka mingi, na kwa hiyo wana uzoefu. Chama cha Mapinduzi ni chama kiongozi. Niwaombe sana, tarehe 29 kila mtu asibaki nyumbani, twendeni tukahakikishe tunatumia haki yetu ya kidemokrasia ya kuchagua viongozi watakaotuongoza kwa muda wa miaka 5, na viongozi hao si wengine watoke Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais Samia, mnafahamu kazi kubwa anayotufanyia, mnafahamu mapenzi yake kwa Watanzania, mnafahamu uvumilivu wake. Niwaombe katika wale wagombea wote wa urais, hakuna mwenye sifa ya kumpita Daktari Samia Suluhu Hassan. Tujitokeze kwa wingi, tukampe kura, aendelee kutuletea maendeleo kwenye wilaya yetu, kwenye mkoa wetu na kwenye nchi yetu ya Tanzania. Nimesikia watu wengi mna mashaka eti tarehe 29 kutakuwa na vurugu. Mimi niwatoe wasiwasi. Serikali hii inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, na mimi nikisema nina vyanzo vya kupata habari. Niwaambieni, hakuna kitu kitafanyika Kuzuia uchaguzi wa tarehe 29. Na wala wananchi msiwe na mashaka, nendeni kwenye vituo vyenu huku mkiwa na uhakika nyumba zenu ziko salama na nyie wenyewe mtakuwa salama. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko macho, haviwezi kuwavumilia wahuni. Wale ni wahuni. Kama yule ni mwanasheria, kwa nini atambui haki ya kikatiba? Kwa nini azuie uchaguzi? Kwa hivyo nawaomba sana, tarehe 29 nendeni, jitokezeni, tujimwae mwae. Na bahati nzuri jeshi letu liko makini, litahakikisha linalinda raia na mali zake. CCM oye! Nimesema haya kwa sababu tumeanza kusikia minong'ono kwamba eti tarehe 29 kuna maandamano. Huyo anayetuhamasisha, walihamasisha maandamano kule Marekani, wakaenda watu wanne, yeye mwenyewe hakuwepo. Sasa yeye yuko Marekani anasema Watanzania tuandamane. Yeye aliogopa maandamano yaliyofanyika Marekani. Kwa nini Watanzania muumie? Msikubali. Na mimi nawaambieni, kama kuna mtu atathubutu kutoa mguu wake kuingia barabarani, atakachokutana nacho atahadithia mpaka wajukuu zake. Kwa hiyo tulieni, laleni vizuri. Nchi yenu ina amani, nchi yenu ina ulinzi, nchi yenu ina vyombo vyote vya usalama vinavyoitii serikali yake. Muwe na amani, mjitokeze kwa wingi, mwende mkapige kura, mwende mkatumie haki yenu ya kidemokrasia ya kupiga kura na kuchagua viongozi mnaoona watastahili kuwaongoza kwa muda wa miaka 5. Ndugu zangu, mengi mmesema na mimi nimeunga mkono yote mliyoyasema, na kimsingi amesema mwenyekiti wangu hapa Mwenge hatuoni kwa nini muondoke. Hatujaona sababu ya kwa nini machinga waondoke. Mnafanya kazi zenu, mnajitafutia riziki zenu, hakuna vurugu, hatuoni kwa nini muondoke. Na ikibidi kuondoka, mtaondoka kiungwana. Hamwezi kuburuzwa kama manguruwe ndani ya wilaya yenu, ndani ya nchi yenu. Sisi tunaamini ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni, Mwenge ndo eneo la biashara. Wenzetu Ubungo wana eneo lao lile pale, wenzetu Ilala wana eneo lao Kariakoo. Sisi Kariakoo yetu ni hapa Mwenge. Kwa hivyo tuna mpango mahususi na Mwenge. Niwatoe wasiwasi, endeleeni kufanya shughuli zenu huku mkiamini kwamba serikali yenu, chama chenu kipo nyuma yenu. Serikali yenu haiwezi kuwanyanyasa kama ambavyo sisi chama chenu kinawapenda, na kwa hiyo hakiko tayari kuona mnapata manyanyaso ya aina yoyote. Ndugu zangu, nirudie tena kuwashukuru, lakini kubwa niwatakie kila laheri kwa kazi zenu mnazozifanya hapa Mwenge. Endeleeni kushirikiana, na kimsingi sisi tuko pamoja na nyie katika kila hatua. Mwisho niwaombe sana sana sana, kesho tarehe 21 twendeni pale Leaders Club tukasikilize sera, tukamsikilize mama yetu, na tarehe 29 tukatiki tukatiki tukatiki, alafu tufanyeje? Tunatikisa, si ndio? Kijana huyu anaitwa Amani Balande, hapa ndo diwani wenu. Mchagueni kwa kura nyingi, kwa sababu huyu tunampeleka halmashauri akasaidiane na madiwani wengine kuhakikisha wanaendelea kuleta maendeleo kwenye kata yenu ya Kijitonyama. Lakini tunaye mbunge wetu Kinondoni, ndugu Tarimba Abbas, naye mnamfahamu, endeleeni kumchagua kwa maendeleo yetu ya jimbo la Kinondoni. Lakini kubwa kuliko ni mama yetu. Nani kama Mama Samia? Mama Samia! Mama Samia! Asanteni sana kwa kunisikiliza.